Kukomboa. Mungu ameongea na watu pia kupitia malaika, lakini pia Mungu katika Biblia katika asilimia zaidi ya 50 mpaka 60 Mungu ameongea na watu kupitia ndoto na maono. Watumishi wote wa Mungu ambao unawajua katika maandiko matakatifu, Mungu aliweza kuongea nao kupitia ndoto na maono. Na Bwana Yesu alituonya katika kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 18, akasema kwamba watu hawa wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, wala hawakumbuki. Kitabu cha Marko 18:18. Ina maana kwamba Mungu anaongea na wewe kupitia moja kwa moja, sauti ya ndani inakwambia, kama Musa alivyotokewa na kile kijiti kinawaka moto, angeweza kupita, lakini Mungu alikuwa na ujumbe mkubwa ambao ulifanyia tuweze kupata kitabu kikubwa cha Biblia, kilipata taifa kubwa ambalo limekombolewa kutoka katika nchi ya Misri kwa utukufu wa Mungu. Lakini pia Mungu anaweza kuongea na wewe kupitia kwa Bwana Yesu mwenyewe, akaweza kuongea na wewe kwa njia ya Injili ambayo inatangazwa. Lakini pia Mungu anaweza kuongea kupitia mtu wa ndani. Lakini pia Mungu anatuma malaika wake, lakini bado macho yako hayaoni, masikio hayasikii, na pia huwezi kukumbuka. Ndio maana ninaongea kila siku nasema, mtu ambaye unalala usiku na huwezi kukumbuka ndoto, una tatizo ambalo inabidi upate ukombozi wa haraka sana, kwa sababu kama ukumbuki kabisa, basi adui anakuwa amepata nafasi kubwa kabisa kwa ajili ya kuweza kukufanyia jambo ambalo litakuwa ni katika mapenzi ya adui badala ya mapenzi ya Mungu. Ndugu msikilizaji, napenda tukumbuke kwamba Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye katika roho. Mungu yuko katika roho. Bwana Yesu yuko katika roho na Roho Mtakatifu yuko katika roho, sio katika mwili. Ndio maana nikasema siku zote nasema kwamba sisi ni watu wa rohoni, lakini tunaishi kimwili. Ukibadilisha tu ukaishi wewe ukawa ni mtu wa mwilini unaishi kiroho, umeharibu, kwa sababu hutamwelewa Mungu hata siku moja. Lakini ukaenda katika roho, ingawa unaishi katika mwili, itakusaidia sana kuweza kuelewa kile ambacho nataka nikwambie. Mengi ambayo yanatokea katika maisha ya mwanadamu yanatokea katika ulimwengu wa roho, na kisha baadaye katika ulimwengu wa mwili anatafuta namna ya kuweza kufanyika katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana tunasema siku zote kwamba ukipata ndoto, ukipata chochote, Mungu anaongea na wewe, anza kupata namna ya kudownload, kushusha vile vitu katika ulimwengu wa roho kwenda katika ulimwengu wa mwili ili viweze kuwa uhalisia sasa. Kwa sababu Mungu anapoongea na wewe katika ulimwengu wa roho ni kwamba anakuwa ameongea katika namna ya rohoni. Lakini ulimwengu wa roho ndio uliumba mwili. Mungu alipokuwa anaumba mwanzo wa ulimwengu katika Mwanzo 1 sura ya kwanza, unakuta kwamba alikuwa katika roho, lakini akafanya na kutamka mambo yakaweza kufanyika katika mwili. Ndipo anapotokea katika ndoto, katika mambo mbalimbali Mungu anapoongea na wewe, unapoanza kutamka ndipo anapotokea katika mwili. Lakini sana nataka niongee habari za kuhusu Mungu kuongea na wewe kupitia ndoto na maono. Kama tulivyoanza katika kipindi chetu na kipindi cha 35, tunajaribu kuangalia kwa undani zaidi. Na napenda utambue kwamba ndoto inaweza kukuinua, ndoto inaweza kukushusha. Ukisoma kitabu cha Daniel ile sura ya 3 unakuta Abednego, Shadrach na Meshach waliweza kuinuliwa. Lakini kitabu cha Daniel sura ya 5 unakuta mfalme mmoja aliandikiwa Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Maana ufalme wake umehesabiwa na ameweza kuangushwa. Kwa hiyo Mungu anatumia ndoto kukupa maono. Ndio maana tunaongea katika Daniel sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18 kwamba ndio maana ya kuwa na ndoto. Mungu anataka kuonya, Mungu anataka kufungua masikio yako, Mungu anataka uone hatari ya mbele yako, lakini kuepusha na kiburi. Hiyo ndio nia kubwa ya Mungu kuongea na wewe kupitia ndoto. Ndugu msikilizaji, jioni ya leo ninapenda tuangalie kitu ambacho kidogo ni cha tofauti. Nimekuwa nahangaika nalo sana hili jambo. Nilikuwa najaribu kulikwepa katika kipindi kilichopita, nimelikwepa katika kipindi kilichofuata, lakini leo Mungu kaniambia kwamba nenda kaongee na watu wangu kwa sababu nataka niponye baadhi ya watu kupitia kipindi cha jioni leo. Naomba napenda kuongea kuhusu ndoto ambayo nasema ni ngono katika ndoto. Ni kipindi kigumu kidogo kwa sababu ni mamlaka nyingi zimetamalaki katika eneo hilo, na linahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya watu kuweza kupona na kuweza kuwekwa huru katika eneo kama hilo. Ndugu msikilizaji, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 13 ule mstari wa 25 nasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Unapokuwa umelala usiku, ngoja nikwambie kitu ambacho unatakiwa uelewe vizuri sana, na tulishaongea katika kipindi kilichopita, ni kwamba unapokuwa umelala akili zako hazifanyi kazi. Unapokuwa umelala huwezi kufanya dhambi. Unapokuwa umelala akili zako zinakuwa sio wewe, unaweza kubeba tukakwamisha kwenda sehemu nyingine kwa sababu unakuwa sio wewe. Kwa hiyo unapokuwa umelala, ulimwengu wa roho, roho yako huwa hailali. Kinacholala ni mwili wako. Roho yako inaona vitu katika ulimwengu wa roho, na inapoona vitu katika ulimwengu wa roho inajaribu kutafuta namna ya kutafsiri kuvileta katika ulimwengu wa mwili. Sasa inakuwa ngumu, inabidi ingine kama ng'ombe, wakati mwingine ionekane kama nyoka, ionekane kama chui, ionekane kama kitu fulani cha ajabu, ionekane kama kitu halisi, kwa maana ya kwamba ile akili yako inajaribu kutafsiri ile ndoto katika roho yako, inajaribu kuconnect na ubongo wako ili uweze kupata tafsiri halisi. Inawezekana vile unavyoviona sio vyenyewe kama unavyoviona katika picha, inakuwa ni kitu kimefanana na kile. Kwa hiyo ina maana ulimwengu wa roho unaona vitu katika usiku unapokuwa umelala. Sasa usiku unapokuwa umelala, adui pia anachukua nafasi hiyo kwa sababu ya ujinga wa kiroho.
Wakati mwingine unakuta kwamba roho yako haina ulinzi wa kutosha. Wakati mwingine unakuta kwamba Mungu anafanya makusudi kwa ajili ya kutaka kusaidia na kupa maonyo. Unakuta kwamba roho yako inaanza kuona vitu, inaanza kuona ndoto, inaanza kuona maono. Tofauti ya ndoto na maono ni kwamba mara nyingi ndoto unakuwa umelala usingizini. Maono unakuwa na akili zako zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona maono ukiwa na akili zako hata mchana. Sio lazima iwe usiku sana. Lakini ndoto mara zote ni maono ambayo yanatokea wakati umelala. Kwa hiyo ina maana akili zako za mwili na akili zako zinakuwa zimekuwa zimepumzika. Sasa nataka kuongea kuhusu kwa kifupi sana na kwa ajili ya kuweza kusaidia watu kuhusu ngono katika ndoto. Limekuwa ni tatizo ambalo, ndugu msikilizaji, naomba nikwambie wazi na ningependa kuongea kwa sababu Bwana anataka kukomboa baadhi ya watu. Ni tatizo sasa limekuwa kubwa na limekuwa na ugumu katika jamii yetu. Katika simu nyingi zinazopigiwa, katika huduma nyingi ya deliverance ninayoifanya, wengi wamepitishwa katika jambo hilo. Kwa hiyo napenda ulielewe ili kwamba uweze kupona. Na napenda kuanza kuelezea jambo hili kupitia kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 31. Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, au watakuwa mwili mmoja. Ina maana kwamba kama usiku itatokea kuna roho imekuingia katika ndoto na ikalala na wewe ikaweza kufanya ngono pamoja na wewe, ina maana kwamba tayari imekuungamanisha na ile roho kuwa mwili mmoja. Ina maana kwamba mambo yako yote yanayotokea katika ulimwengu wa roho kwenda katika ulimwengu wa mwili lazima ipitie katika ile roho ambayo ni adui. Sasa kazi ya shetani ni kuletea ndoto za ngono ili kwamba uweze kushindwa kutimiliza kusudi la Mungu katika maisha yako. Shetani anaweza kuwa umemshinda katika mambo mengi, unaweza kuwa umepambana naye katika vitu vingi, lakini wakati watu wamelala, Mathayo 13:25, ndipo adui akaja akapanda ngano, akapanda magugu katikati ya ngano. Kwa naomba nitoe mifano kama mitatu ya upesi upesi ili uweze kunielewa ndugu msikilizaji. Nilikutana na mwanaume mmoja ambaye ni mtu wa miaka kama 45 mpaka 50. Ameniruhusu niweze kuongea jambo hili kwa sababu ni lazima nipate ruhusa kutoka kwake. Ni kwamba alikuwa amekaa muda wote huo hajai kuoa. Lakini nilipokaa naye alikuwa na mambo alikuwa anapitia magumu sana. Alikuwa na maisha ambayo anajisikia viungo vyote vimeweza kukamaa. Nikamuuliza kumuuliza, lakini nikajaribu kumuuliza maisha yako ya ndoto yakoje? Akaniambia kila mara baada ya siku mbili tatu anatembelewa na mwanamke, mabinti wazuri wa Kibrazil anasema. Anasema wanakuja wanatembea nao, analala naye. Akiamka asubuhi anajiona kama hana haja ya kuwa na mke, kwa sababu anadhani mke maana yake ni kwamba ni kuweza ni mtu ambaye unataka kwa ajili ya mapenzi, kwa ajili ya ngono. Lakini kumbe mke Mungu amekupa kama msaidizi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa yale maroho yamemtesa miaka yote mpaka anaelekea miaka 50. Ni mtu ambaye Mungu amempa neema ya uwezo mkubwa, amempa nafasi kubwa, lakini baadaye shetani hana urafiki na mtu. Inapofika wakati fulani na kutema, na ndio maana kuna mabinti ambao nimekutana nao wengine ambao wanafika mpaka miaka 50 wanataka kutembelewa na hao madude, akizani kwamba yuko salama, yale madude yanamwacha. Na yale madude akishamwacha anaanza kuhangaika, anaishia mwisho wa siku kuingia katika sehemu ambayo hakutakiwa kuingia. Kwa hiyo hii ni roho ambayo inafanya kazi kwa namna nyingi. Sasa huyu bwana alikuwa anashindwa sana tokaje? Kwa sababu ile roho ilikuwa inakuja kwake kila siku, kila baada ya siku tatu, siku nne ipo. Lakini tatizo kubwa ambalo lilikuwa linatokea kwake ni kwamba baada ya kufanya mambo usiku alikuwa anachoka sana. Kwa hiyo alikuwa shughuli zake zinakuwa ngumu. Kuna wakati anaweza kuwa na enjoy, lakini wakati anapata shida. Lakini ile roho ilikuwa imemuoa. Kwa hiyo ikana mzuia asione hata wanawake wengine duniani. Akashindwa kutimiza kusudi la Mungu na shetani akutimiza kusudi lake. Lakini nilikutana na binti mwingine. Huyu binti alikuwa ni mdogo sana. Yeye alikuwa na matatizo makubwa kwa sababu alifika hatua sasa akifumba tu macho anaingia kwenye ngono. Alishakutana na mwanaume ambaye alimuingiza katika ulimwengu wa roho. Na usiku ule mwanaume akawa anaendelea kumtembelea. Akaanza baadaye kuacha kumtembelea usiku, akawa anampa usingizi mchana. Anajisikia uvivu, uchovu, akilala tu kidogo anapata ngono. Anakuta mtu amemtembelea katika mwili wake. Nayo ilikuwa ni mbaya sana, lakini kumbe ni maroho ameingia. Na mtu wa tatu ni mwanamke ambaye alikuja katika hali ambayo ni ngumu sana, kwa sababu yeye alikuwa amelala usingizi. Na alipokuwa amelala usingizi usiku wa manane, akahisi anaota ndoto kama mtu anamwingilia. Na alipokuwa ameota ndoto kama mtu anamwingilia, akazaba ni ndoto. Alipoamka asubuhi kwenda kuangalia katika hali yake, akajigundua kwamba kuna kama ni kweli ni mtu halisi alikuwa amemwingilia, lakini kilichomwingilia akaona kama ni mnyama amemwingilia. Alimuona kama ni kijana, baadaye akabadilika kuwa mnyama. Kwa hali yake ikawa imechoka na akasikia mwili wote unapata shida. Kile kitu kimeendelea kwa muda wa wiki moja, akajisikia anataka kufa. Akataka hata kunywa pombe kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anywi pombe, kwa sababu alikuwa anajisikia kama vile kuna kitu kinampa utumwa. Ngoja nikwambie ndugu msikilizaji, kazi ya shetani ni kuchinja, kuharibu na kuua. Hana urafiki na mwanadamu. Kwa hiyo ukishaona kuna ngono katika ndoto, nia yake kubwa ni tatu. Ya kwanza, kuharibu maisha yako. Kama ulikuwa hujaolewa, inakuzuia usipate mume.
Inakuzuia usipate mwana. Mwanaume anaweza kujitokeza vizuri akataka kuoa, akataka kupeleka mpaka katika kutoa mali, lakini unashangaa ghafla amebadilisha mawazo. Na unajiuliza kwa nini kimetokea, unajaribu kuomba nini kimetokea, lakini ukija kuchunguza nyuma yake unakuta kama kuna ndoto unaziota. Zile ndoto zinakuungamanisha na pepo ambalo linakuwa limekuoa. Lakini lile pepo linapokuwa limekuoa ni yake sio kupa chochote. Kuna mmoja aliniambia juzi, akaniambia kwamba huwa napata hela nikitembea na hilo dude ninapata mahela mengi kwenye biashara yangu. Lakini nikamwambia shetani hana urafiki. Swala la kuishi katika duniani sio pesa peke yake, ni zaidi ya kumjua Yesu Kristo, maana kupa uhuru wa nafsi. Lakini yeye pia alikuwa na mateso makubwa, ingawa anapata hizo hela, lakini akawa na maisha ambayo alikuwa hajielewi hata anafanya nini. Familia yake ikawa imesambaratika. Kwa nia kubwa kwa mtu ambaye hajaolewa anataka kumzuia asioe. Lakini mtu ambaye ameolewa inataka kumtenganisha na mume wake. Mara nyingi katika ndoa, katika neema ya Mungu ambayo nimepata katika kusuluhisha ndoa mbalimbali, ukiuliza watu wawili ambao wameoana na wanakuwa na matatizo makubwa katika ndoa, unakuja kuambiwa kwamba bwana, mimi natembelewa na hivyo vitu. Ile kitu, ile roho, kwa sababu ni maroho ambayo yana wivu kama roho nyingine, inajaribu kukamata nafsi na nafsi ya watu kwamba wasiweze kumjua Mungu na kuweza kushindwa kutengeneza ndoa ambayo ni njema. Kwa inaathiri nyumba, inaathiri ndoa. Ndio maana naambia katika kitabu changu ambacho nimeandika Mungu alichonipa kinaitwa Siri za Mafanikio ya Ndoa. Nimesema kwamba swala la ndoa ni la kiroho zaidi kuliko la kimwili. Hata kama watu wanashindwa kuelewa hilo, lakini ninakwambia kwamba unaangamanika, unakuwa ni mwili mmoja katika roho. Kwa anapoingia mtu mwingine akaingia katika ndoa akaleta uzinzi katika ndoto, kwa sababu watu wanapokuwa wamelala akaingiza, ndoa inaanza kusambaratika. Unashangaa tu mama ampendi baba, baba anashangaa anamchukia tu mke wake. Ukimuuliza anamchukia kwa nini, haelewi. Anampiga tu mtoto wa watu, anampiga. Au mwanamke anashangaa tu anasema mimi sitaki, hajisikii chochote kuhusu mume wake. Lakini akikutana na watu wengine barabarani anajisikia kama anapata hamu nyingine kubwa, lakini usiku anatembelewa na madudu yale, ile roho linakuwa limemmiliki. Ndugu msikilizaji, imekuwa ni mateso kwa watu. Ndio maana jioni leo nikasema naingia katika uwanja ambao sio mzuri sana, lakini ni muhimu nikaongea na watu ili waweze kupona. Kwa hiyo ninataka Mungu aweze kukupa neema ya kuweza kupona kupitia hiki. Lakini jambo la pili, nia kubwa ya maroho yale katika usiku ni kwa ajili ya kuchafua. Shetani unapokuwa unamwomba Mungu, umeenda kanisani vizuri, umesafishika, anapokuletea ngono katika ndoto ni kwamba anataka Mungu awe mbali na wewe, kwa sababu amekuwa ameingiza mauchafu. Na anapokuwa Mungu mbali na wewe, anaendelea kufanya kazi zake kwa ajili ya kuharibu katika maisha yako. Ile kusudi la Mungu na mpango wa Mungu katika maisha yako linakufa. Kwa hiyo ndio maana anaingia katika maisha yako kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba huwezi kumuona Mungu tena. Wewe unadhani kwamba unaishi katika kiujanja, lakini unashangaa mambo hayaendi. Ni mtu ambaye ni binti mzuri, ni kijana ambaye ni mzuri, anaimba kwaya, anaimba nini, lakini kila mara kwenye pornography. Kila mara anaangalia mapicha ya ajabu, kila mara lazima amalize mambo yake katika picha, lakini akitoka pale usiku pia anashughulikiwa. Sasa unajiuliza mara nyingi, maana kuna wengine wanashughulikiwa hata wanaume, mpaka unajiuliza kitu gani kinaendelea katika kizazi hiki. Nimependa niongee ndugu msikilizaji, kwa sababu jambo hili tunaweza kuendelea kulificha, lakini kaendelea kuathiri watu, na nataka watu wakombolewe kutoka katika shida. Ninajua napoingia katika ulimwengu kama huu unakuwa katika vita, lakini ninatambua kwamba ile nguvu ambayo imenimishwa katika huduma inanilinda katika hili, na ninapenda nikuweke huru katika jina la Yesu Kristo, kupitia Bwana Yesu ambaye ni Mwokozi wetu aweze kukuweka huru kabisa kutoka na jambo hilo. Ndugu msikilizaji, ukiangalia jambo la tatu ni kuzuia mafanikio yako. Kuna baba mmoja ambaye alikuwa anaenda kwenye interview, kila akitaka kwenda kwenye interview, kazi kubwa ya benki, ni jamaa ambaye limesoma vizuri sana. Akitaka kwenda kwenye interview siku lazima akiota lile dude, anashangaa kwenye interview anasahau kila kitu. Mwingine alikuwa anasoma, anashangaa likimtokea lile jamaa usiku likimshughulikia, likifanya nini au kilishughulikia, anashangaa asubuhi hawezi kukumbuka kila kitu. Anafeli, anabaki pale katika sehemu moja kwa sababu yale madude na yako. Lakini mwingine anaenda kwenye presentation kubwa kimataifa ambayo inabidi akitoka pale unashangaa Kiingereza kinagoma. Anaongea lugha, ni mtu ni jitu lisomi, lakini ikitafuta Kiingereza kinagoma, anatafuta you know, you. Kumbe usiku madude alimtembelea. Maisha yanakuwa magumu. Kwa nini napenda upate ukombozi kutokana na hilo? Ndugu msikilizaji, tutaendelea na kipindi hiki katika kipindi kinachokuja kadri Bwana atakavyo. Lakini napenda uweze kujua kwamba kuna namna ya kuweza kukomboka katika jambo hilo. Jambo la kwanza ni hatua za kuchukua kuweza kukomboka katika hizi ni maroho ambayo yanafanya kazi na amesambaa ulimwengu mzima, hasa kwa watu ambao katika mito, katika bahari za pwani, majini na mashetani ndio wanatembea. Kama wale ambao wanajua historia zamani, kulikuwa na majini yanatembea kabisa. Sasa ni majitu ambayo yanaingia ndani ya maisha ya watu na kuharibu kabisa, na ameharibu familia nyingi, ameharibu wanadamu, na ni siri ambayo shetani ameitumia sana kwa ajili ya kuharibu mwili hata wa Kristo katika maisha ya watu wa Mungu. Sasa unafanyeje ili uweze kupona na jambo hilo? Unahitaji mambo makubwa matano. La kwanza, unatakiwa ulinde ubongo wako. Linda sana fahamu zako. Hakikisha kwamba akili yako kila mara inajaa na neno la Mungu. Hakikisha kila mara unajiepusha na mambo ambayo yanakuwa yana matatizo. Watu wengi wanalisha akili zao na vitu ambavyo unakuta vina pornography na mambo ya ajabu ajabu. Kuna magazeti hutakiwi kusoma. Kuna vitabu hutakiwi kuvisoma kwa sababu vitakuletea matatizo, vitakupollute kama unataka kwenda mbinguni kweli, kama unataka kuishi katika amani. Lakini la pili, ni muhimu sana ukafunga milango yote ambayo adui anaitumia kwa njia yako. Lazima upige magoti na kumwomba Mungu msamaha. Tubu ili usifunze mlango, ufunge mlango kwa ajili ya adui. La tatu, unatakiwa uweze kuchukua nafasi yako kama muumini. Yesu alisema kwamba nimewapa mamlaka, nimewapa amri juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo una mamlaka ambayo ukiyatumia unaweza ukapona katika hilo. La nne, Lazima utambue kwamba hii ni vita. Unaweza kuomba. Kuna mtu nilikuwa naongea naye muda sio mrefu uliopita, aliomba mara ya kwanza ikatoka, baada ya wiki moja ikarudi tena. Shetani anarudi. Hata ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 4, Bwana Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani, shetani alitoka kwa muda kisha akarudi tena. Na ndugu, mwisho kwa leo ninapenda ujue kwamba ni lazima ujue kwamba ni lazima uzame katika mambo ya kimungu. Jiepushe na vitu ambavyo vinakuwa na hatari. Siku hizi kuna mitandao mingi na vitu mbalimbali vinaharibu akili yako. Sasa naomba utambue kwamba kuna nia kubwa ya Mungu wewe kuishi hapa duniani. Kwa hiyo ni lazima ujitoe ili uweze kufikisha neno la Mungu. Ndugu msikilizaji, kwa leo ninaomba nianze sehemu ya kwanza ya kuhusu kupambana na ngono katika ndoto, kwa sababu Mungu anaongea na sisi katika ndoto, lakini pia adui anapanda mbegu zake katika ndoto. Nitaendelea katika kipindi kijacho siku ya Ijumaa ijayo kuanzia saa 3:15 usiku. Ninaitwa Pastor Sako Mayrick wa kanisa la Success of Christ Church pale Mnazi Mmoja. Ninakukaribisha sana katika ibada zetu. Jumapili tutakuwa na ibada kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:15, saa 3:45. Ninaomba tafadhali uwahi uje tuweze kuomba pamoja kwa ajili ya ndoto. Lakini kuanzia baada ya ibada kuanzia saa 4 na kuendelea tunakuwa na kliniki ya ndoto kuanzia saa 5. Ni kliniki ambayo ni ya msingi sana, itakusaidia kwa ajili ya kuweza kupona. Kwa hiyo ninaomba uweze kuja kwa ajili ya kuweza kupona katika jina la Yesu Kristo aliye. Ninakupenda, ninapatikana kwa simu namba 0784 40 51 08. 0784 40 51 08. Ninakupenda na ninakuombea usiku wa leo. Kama kuna lolote na kupambana na wewe kuletea ndoto za ngono katika usiku, ninaivunja na kuiharibu katika jina la Yesu. Lakini kama hujaokoka, wewe ni chakula cha shetani. Ni muhimu ukachukua hatua ukatafuta kanisa ambalo linamwamini Yesu Kristo, kanisa ambalo linaabudu Yesu Kristo kuweza kuokoka. Wasiliana na mimi kwa simu namba 0784 40 51 08. Mungu akubariki sana. Ninakupenda, ninakutamkia jioni njema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.